Mwanabiashara Zari Hassan amewaita na kuwashauri wanawake ambao wanachukulia uhusiano rahisi katika maisha yao. Hii ni baada ya kupatana na wapenzi wao kwenye mitandao ya kijamii, ambapo Zari aliwaambia wanawake wawe waangalifu endapo wanataka kuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi. Alisema kwamba si mmoja wala si wawili hupatana kwenye mitandao ya kijamii na kisha kuanza uhusiano wao, mwishowe wanajipata kwenye dhuluma za nyumbani kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Alikuwa na kusema kwamba nowadays you meet once and he start to like you, yani akimaanisha kwamba siku hizi ama sasa hivi unaweza kukutana na mtu mara moja na akaanza kukupenda, lakini the second day he slides in your DM, ambapo akisema siku ya pili mtu huyo anakuja kwenye DM yako. Lakini pia akaendelea kusema the third day you give him your number, akimaanisha kwamba siku ya tatu unampa mtu huyo namba yako. Lakini akaendelea kusema the fourth day you are in house and one of and one on the seventh day you move in. Akasema lakini siku ya nne unakuwa katika nyumba yake, lakini pia siku ya saba unaenda ndani kabisa. Akaendelea kusema from DM to the bedroom, yani akimaanisha kutoka DM mpaka kwenye kitanda chake. Akaendelea kusema kwamba you might be moving in with a serious rapist, a murdered, you just meet via DM and you are already dating. Anakwambia basi unakuwa mwasilika tayari, kwa sababu unakuwa umekutana na mtu kwenye DM alafu tayari unajikuta tu tayari mmeshaanza kuwa kwenye mahusiano na mmeshaanza kufanya mapenzi. Basi mashabiki wake walidai kuwa ujumbe wake alikuwa amemwandikia Tanasha ambaye aliwapata ujauzito miezi 3 baada ya kupatana na msanii Diamond Platnumz, ambapo awali walisema kwamba kwenye mahojiano Tanasha alisema kuwa Diamond alimtumia ujumbe kwenye mitandao ya kijamii na hapo ndipo walipojuana zaidi, ambapo maneno ya Zari hayo yanaonekana kabisa kumpiga kijembe Tanasha Donna. Je, kwani Zari na Diamond Platnumz walikutana vipi? Mimi na wewe hatujui, lakini pia ninahisi ilikuwa mambo kama hayo hayo, lakini tunajua kabisa Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye anapenda sana chokochoko na kupenda kumchokoza sana Tanasha, lakini Tanasha ni mwanamke ambaye always harudishi mashambulizi. Basi mtazamaji wangu, usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti kama una chochote kitu cha kuongezea kutokana na stori hii ya Zari the Boss Lady kumpiga madongo Tanasha.